Thank you so much.
Na tunapoendelea kujumuika na wazazi na wanafunzi katika kusherehekea siku ya utamaduni shuleni humu, nijumuike tu na wazazi kupata kujua maoni yao, kwa nini wanahisi siku hii ni muhimu kwa watoto wao na ni kwa nini tunafaa kusherehekea utamaduni, hususan unapokuwa kwenye umri mdogo, kukuza utamaduni wako na kuufahamu vizuri. Nikaribishe mzazi mmoja asogee karibu nami tupate kuambizana mawili matatu kuhusiana na siku ya leo. Karibu sana.
Asante.
Na labda ujitambulishe jina lako na uliposikia shule inataka kuwa na siku ya kusherehekea utamaduni, wewe kama mzazi binafsi hisia zako zilikuwa zipi?
Majina ni Rahma Lisa, mzazi katika shule ya msingi ya Hospital Hill, na tumeshukuru sana vile tuliandaliwa hili tamasha la utamaduni, kwa sababu vile mtaala umegeuka ukawa CBC, sasa inatusaidia kunurture talent. So kama siku ya leo, sherehe ya leo ilikuwa tunajaribu kuangalia potential ya kila mtoto, tamaduni zao. Nafikiri mlipoangalia huko umeona tamaduni za kila pembe za nchi. So kwetu tunaona like hii shule imetusaidia ku bring out the true talent ya watoto wetu, na kama wazazi tukashirikiana na shule kufanya hili tamasha liwe la kimataifa, na tuna uhakika kwamba shule zingine zita imitate, zitatuiga.
Sijui kama una mwanafunzi mmoja shuleni humu ama wawili, lakini labda hisia zao zilikuwa zipi walipoambiwa kwamba sasa tutakuwa na tamasha la kusherehekea utamaduni? Na unajua tumeona watoto wamevaa kwenye mavazi tofauti kulingana na tamaduni zao. Ulikuwa na kibarua gani walipokuja nyumbani wakasema basi siku fulani tutakuwa tunavaa kwenye mavazi ya kitamaduni na lazima tujivunie na tuonyeshe utamaduni wetu?
Sasa wakati shule ilipotangaza juu ya sherehe hii ya siku ya leo, mimi ni mzazi wa wanafunzi wawili naye, lakini mmoja ndiye aliyepo sasa kwa wakati huu, na usiku huo hatukulala tukitafuta mavazi, akiniuliza nimweleze tamaduni letu ni gani. She needed to know the background of the history of our tradition. Sasa ikawa kuna kibarua kikubwa, na within wiki moja tumetafuta vazi, tumejifunza densi, tumejifunza upishi. So I mean, mimi nimeona kwamba shule hii imetusaidia sana because sasa kila mwanafunzi anajivunia tamaduni lake na wanajielewa, na moso kwa wale ambao pengine unapata kwa familia parents moja ni tamaduni tofauti na ingine, sasa zikichanganyikana, unaona inakuwa ni jambo mzuri sana. So we have really enjoyed, watoto wamepata kujumuika na tamaduni zote, hata sisi wenyewe wazazi umetuona kule kulikuwa tamaduni tofauti tofauti vile ulivyoona. Sherehe imependeza na tumefurahia zaidi. CBC, in terms of CBC tumeona that Utamaduni Day ni siku mzuri na ni siku ambayo itatusaidia tukiangalia in that direction kwa siku za zijazo.
Bila shaka, asante sana. Na tuzungumze na mzazi mwingine.